Na sisi tu hapa anasema Paulo akahuzunishwa. Yaani we mtumishi uhuzunike, uugue, uwe na stresi, una stresi zako mwenyewe za maisha yako, lakini na huku kanisani wakuletee stresi, upate huzuni, uingie na msongo wa mawazo, lakini bado uje uadhibiwe kwa kosa la mtu mwingine. Wakati mwingine washarika hamtutendei haki, hamtutendei haki kabisa. Mnapaswa kutafakari njia zenu. Maandiko yanasema inapasa kuwatambua wale wote ambao wamekuwa wakihangaika kwa ajili yenu, wanahangaika kupata ufunuo kama huu wa kuwafundisha, wanahangaika kuwaombea. Wewe unafikiri ufunuo unapatikana kirahisi? Wakati mwingine inabidi uache usingizi, uache kulala, unamwomba na kumsikiliza Mungu anasema nini. Wakati mwingine usingizi unakuja, lakini unajitahidi kufanya unavyoweza, kwa sababu unajua ninakabiliwa. Ni lazima hawa watu wapate ujumbe ambao umetoka kwa Bwana, na kupata ujumbe ambao umetoka kwa Bwana sio rahisi. Sio unakurupuka tu unafungua maandiko unasema leo nitaenda kufundisha somo hili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hali ya kutojizuia kimaadili miongoni mwa Wakorinto huzungumzia hali ilivyo hivi sasa. Makanisa mengi siku hizi yanavumilia na yanakaa kimya kuhusu swala la zinaa miongoni mwa waamini wake, ikiwa ni pamoja na uzinzi na kila namna ya uasherati. Nimesha kuambia kuna uzinzi wa kimwili na kuna uzinzi wa kiroho. Hujafanya uzinzi wa kimwili, lakini kwenye uzinzi wa kiroho utakamatika tu. Kuna wakati ambapo umeacha upendo wako kwa Yesu, umeacha kufanya vile Bwana wako anavyotaka. Ndio maana Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi yale ninayowaambia? Kama mimi ningekuwa bosi wenu, hata kule kazini, hivi bosi wako akikwambia, akikuagiza kitu, mbona unafanya? Sasa inakuwaje Yesu anakuwa aheshimiwi, lakini bosi wa kazini ndiye anayeheshimiwa? Yaani watu wanashindwa kumheshimu Mungu, lakini wanawaheshimu mabosi wao, ambao Mungu akatazi kuwaheshimu mabosi, lakini hiyo Mungu ametoa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni Mungu. Mungu atusaidie sana. Kukutana kimwili kabla ya ndoa, hususani miongoni mwa vijana makanisani, si tu kunaachiwa, lakini wakati mwingine kunahalalishwa kwa kisingizio cha upendo na uamuzi wa dhati miongoni mwao. Baadhi ya viongozi wa kanisa wanashindwa kukemea katika jina la Yesu tabia za mahusiano yasiyofaa ya vijana wa siku hizi. Kama ilivyokuwa kwa viongozi wa Korinto, wanakataa kuomboleza kutokana na kunajisika kwa watu wa Mungu wakati wanapozidi kuendelea kuiga mwenendo wa jamii wanamoishi. Kutokana na udhaifu wa kutojali, viongozi hawa huachilia dhambi kwa sababu wanadai kwamba tunaishi maisha ya kisasa na hatupaswi kuwa watu wa kuhukumu. Yaani ukichukua hatua za kinidhamu unaambiwa umemhukumu mtu. Mwenye kuhukumu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo watu wanakuambia wewe mchungaji, wewe mtumishi, umeingilia nafasi ya Mungu.
Na ukishashambuliwa hivyo sio watumishi wote wanaoendelea na msimamo. Na watumishi wanakubaliana kwamba badala ya kufanya sehemu yao wanakubaliana na hiki kwamba Bwana sipaswi kuhukumu. Lakini kwenye ule mstari wa 13 umeweka wazi, unasema ninyi mnayo mamlaka kuhukumu walio ndani ya kanisa, sio walio nje. Yaani wale ambao wao wenyewe kwa hiari yao wamekubali kwamba wameweka mkataba kwamba wao watakuwa na Yesu. Unajua, sikiliza, haya mambo ya Mungu ni hiari, lakini pia ni lazima. Niambie, wakati gani lazima inakuja? Lazima inakuja pale ambapo wewe mwenyewe kwa hiari yako umesema hivi. Sawa? Yaani wanafunzi wa Yesu walipomkubali Yesu, walimkubali kwa hiari. Yesu alikuwa anawaita, Mathayo nifuate, Petro nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, akamfuata. Lakini ikafika mahali Yesu akaanza kuwaambia masharti ya ufuasi kwamba mmenifuata, lakini huku Bwana kuna moja, mbili, tatu. Wakasema tutakubaliana. Yesu akawapa vigezo na masharti kabla hawajaenda mbali. Ndio maana wakati ule makutano mengi walipomfuata Yesu akawapa vigezo na masharti. Maandiko yanasema wakashindwa vile vigezo na masharti, wengi wakarejea nyuma. Yesu anawageukia wanafunzi wake, anawaambia, na ninyi mnataka kuondoka, mmeshindwa haya masharti. Petro anasema twende kwa nani na wewe una maneno ya uzima? Ina maana tayari Petro alishakubali kwa hiari, sio kwa kulazimishwa na Yesu. Lakini baada ya kukubali, hapo sasa ndio inakuja lazima. Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa waliokubali, anawaambia imetupasa kuzifanya kazi zake aliyetupeleka maadamu ni mchana. Usiku waje ambapo hatutaweza kuzifanya kazi. Sasa anaposema imetupasa, yani ni lazima. Na Mtume Paulo anasema nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri nini? Injili. Unaona sasa lazima inapoanza. Lazima inamuhusu mtu ambaye tayari yeye mwenyewe ameweka nadhiri, ameweka kiapo cha kumfuata Yesu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kipengele kingine kwenye mstari wa pili, anasema Mtume Paulo anapoandikia kanisa la Korinto, anasema yani kwenye lile kanisa wote hakuna aliyesikitika wala kuhuzunika kama vile Mtume Paulo alivyokuwa anahuzunika. Anasema Paulo anafafanua hatua inayotazamiwa kuchukuliwa na kanisa lililojazwa Roho dhidi ya zinaa iliyogunduliwa miongoni mwa wanaokiri kuwa waamini. Unaona hicho kipengele? Anasema miongoni mwa wanaokiri kwamba ni waamini. Kwa hiyo mtu kuchukuliwa hatua kama amekiri kwamba ni mwamini ni kitu cha kawaida, ni halali. Labda awe hajakiri kwamba ni mwamini. Wale wenye msimamo wa kibibilia kuhusu utakatifu wa Mungu na jinsi wanavyochukizwa na dhambi watahuzunishwa na kusikitishwa. Na kwa sababu watahuzunishwa na kusikitishwa, ni lazima watachukua hatua. Maana yake watauondoa uovu huo kati yao. Haleluya.
Mstari ule wa pili, wa 4 na wa 5 na mstari wa 7 kwenye maandiko yetu na ule mstari wa 13. Mstari ule wa 5 anazungumzia kumtolea shetani mtu huyo. Kumtoa mtu kwa shetani haimaanishi kuwa kanisa lazima limuondoe mtu anayefanya zinaa kutoka katika ushirika wake na kumrejesha katika miliki ya shetani. Yaani haimaanishi kwamba sasa mtu aliyefanya zinaa ya kiroho, nimeshakwambia hapa tutapata wengi. Tukiwaangalia tu zinaa ya kimwili tutawakosa hapa, au tutapata wawili au watatu. Lakini ukijitafakari na kuhusiana na zinaa ya kiroho, upendo wako kwa Yesu ukoje? Utii wako kwa Yesu ukoje? Utagundua kwamba na wewe unahitaji kurekebishwa. Sawa? Kwa hiyo kuondolewa haina maana kwamba yule mtu anapotengwa kanisani haina maana kwamba tunamrudisha akaishi yale maisha ambayo alikuwa nayo kabla ya kuokoka. Lakini hiyo ni hatua. Tendo hili linamweka wazi kwa athari mbaya za uovu na za pepo wabaya. Mstari ule wa 7 na ule wa 13. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya. Kwa hiyo anapewa muda wa kujisafisha na kuwa donge jipya. Kuadibishwa huku kuna makusudi mawili. Moja, kuwa mkosaji kwa kupata matatizo na adha katika mwili aweze kutubu na hatimaye kuokolewa. Unaona Mfalme Nebukadreza aliondolewa kwenye ufalme akaanza kula majani huko kwa kipindi kile chote, lakini ile ilikuwa ni kumfanya aweze kufanya nini? Kutubu, na hiyo ilifanya kazi. Kwa hiyo unapotengwa usifikiri ni kitu kizuri. Unapotengwa ogopa sana. Kama sisi hapa tukisema tumemtenga mtu fulani, usitegemee ukitoka hapa kama utapata nafuu kule. Kutengwa maana yake sasa kule ni kupata adhabu, ili utofautishe ulipokuwa hapa na kule duniani ulikorudi, ulikorudia matapishi yako, uweze kutofautisha. Kama yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu si aliomba urithi? Babake alimkatalia, si alimpa? Lakini yale aliyoyapata kule, yeye mwenyewe akakumbuka kwamba mimi nina kwetu, nina nyumbani kwetu. Kwa hiyo na mtu akitengwa, anapoenda kule duniani akutane na kibano. Si alikuwa anacheza hapa, anaelekezwa lakini haelewi. Kwa hiyo sasa uponyaji wake pekee ni kumuondoa, aondoke kwenye haya mazingira. Yaani tiba yake, ukiendelea kumwacha hapa hatasalimika. Sababu neno la Mungu ndio linasema hivyo, mtu muondoeni huyo, muondoeni. Ukileta huruma za kibinadamu ukamwacha hapa, hatapona. Uponyaji wake uko nje kule. Wanasema mtoto akililia uwembe mfanya nini? Mpe. Ukishamkata ataona uchungu wake, ndio atajua huu uwembe sio wa kugusa tena. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kanisa liweze kuondokana na chachu ya kale, yaani athari za dhambi, ili watu wa Mungu waweze kufanyika mkate mpya wa weupe wa moyo na kweli. Anasema mkafanyike dongo jipya, ule mstari wa 8. Baada ya kuondoa ile chachu ya kale, anasema basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Hatua hii inaweza kuchukuliwa na kanisa katika kutafuta wokovu wa mtu anayeacha maisha ya Kikristo na kurudi katika dunia. Unaweza kusoma pia Timotheo wa kwanza 1:20. Mstari ule wa 6 anasema chachu kidogo ulichachua donge zima. Katika Biblia, chachu inayosababishwa kuchacha au kuvunda ni ishara ya kile kinachojipenyeza kwenye kitu kizima na kuiharibu kweli. Sikiliza vizuri. Katika Biblia, chachu inayosababisha kuchacha au kuvunda ni ishara ya kile kinachojipenyeza kwenye kitu kizima na kuharibu kweli, haki na maisha ya kiroho. Yale matendo ya mwili kwenye Galatia 5:19, chachu. Sema matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya. Uasherati unatajwa hapo. Mambo mengi yanatajwa hapo. Kutoka 13:7 wanaoandika, Marko 8:15. Katika kifungu hiki Paulo analinganisha chachu na jinsi dhambi na uovu vinavyoingia taratibu katika jamii ya Kikristo mpaka wengi miongoni mwao wanaharibiwa nazo. Kuna shida gani umeme au likata? Paulo analinganisha chachu na jinsi dhambi na uovu vinavyoingia taratibu katika jamii ya Kikristo mpaka wengi miongoni mwao wanaharibiwa nazo. Yaani nafika mahali dhambi inaingia, hiyo chachu inaingia kidogo kidogo, lakini baadaye inaleta uharibifu mkubwa kwa mtu binafsi na kwa kanisa zima. Kanisa lolote lisilochukua hatua kali dhidi ya zinaa miongoni mwa waamini wake litakumbwa na kuenea kwa athari za uovu katika ushirika wote na kuambukiza wengi. Dhambi ni lazima iondolewe kwa nguvu zote, la sivyo punde tu ushirika mzima wa Kikristo utaharibiwa na Roho Mtakatifu kufukuzwa kutoka kanisani. Naona hakuna matendo makuu ya Mungu siku hizi kwenye makanisa, hata makanisa ambayo tunasema ni ya kiroho hamna, sababu Roho Mtakatifu ameshaondoka. Tabia mbaya zilizoko kwenye kanisa zimemuondoa Roho Mtakatifu. Ndio maana miujiza hakuna, kwa sababu ule upako unaweza kutenda miujiza unategemea tabia, tabia njema. Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini alikuwa na tabia njema.
Yesu Kristo ambaye anatuwakilisha sisi akufufuka kwa sababu ni Mungu. Alifufuka kama wanadamu wengine aliowafufua, kama alivyomfufua Lazaro. Lakini ile nguvu ya ufufuo ilitokana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata ufufuo au kuuishwa kwa miili yetu inategemea sana Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Warumi 8, ikiwa Roho wa Kristo anakaa ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Ule mstari wa 12 anasema kuwahukumu wale walio wa ndani. Wa 12. Waamini hawapaswi kujihusisha na shutuma za juu juu na zisizo haki dhidi ya mwamini mwingine. Ile Mathayo 7:1-5. Tunaambiwa kujihadhari. Hata hivyo, Paulo anaonesha kuwa kanisa linapaswa kuwahukumu washirika wake kulingana na neno na viwango vya Mungu na vigezo vyake, wakati dhambi mbaya sana, zinaa au kuendelea kwa mwenendo ulio kinyume cha Mungu. Unaona? Kuna dhambi ya zinaa ambazo hizo ndio mara nyingi tunaziangalia, zinaa ya kimwili. Lakini sasa kama nilivyotangulia kusema kuna zinaa ya kiroho. Anasema au mwenendo ulio kinyume cha Mungu kunapotokea. Mwenendo ulio kinyume na Mungu. Mtu ambaye ameokoka ahudhurii vipindi vilivyowekwa, ahudhurii Bible study, ahudhurii maombi, ahudhurii hata kazi za kujitolea hapa, ni matendo maovu. Matendo maovu ya namna hii yanahitaji hukumu na kuadibishwa kwa faida ya mtu anayehusika. Usafi wa kanisa na ushuhuda wa Kristo katika ulimwengu. Wa sita, sura mstari tutakuwa tumemaliza. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mstari wa 13 tayari tumeshasema kwamba lakini hao walio nje Mungu atawahukumu, ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Ili tuweze kuwa na utumishi uliotukuka, tunahitaji kuwa na tabia hii ya kuwajibika kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya tabia mbaya au tabia hasi ndani ya kanisa. Unajua kilichomsukuma Mtume Paulo kuandika waraka huu kuwasaidia au kulisaidia kanisa la Korinto, akufunuliwa na Mungu, akuona katika ndoto ndio aanze kuandika. Sio kila kitu Mungu anafunua, lakini kilichomfanya Mtume Paulo atatue hili tatizo ni kwamba alisikia. Ndio maana ukianza kule mwanzo anasema kwenye huu waraka wa Korinto wa kwanza anasema nimearifiwa na watu wa nyumbani mwa Kloe kwamba kwenye kanisa la Korinto kuna fitina, kuna faraka, kuna zinaa, nami nusu na sadiki kutokana na zile taarifa alizozipata. Sasa hivi kanisa jinsi lilivyo, yaani mtu anaweza akamuona kabisa mtu anafanya kinyume na neno la Mungu, lakini hawezi kumtaja.
Hawezi kumsema. Unapofanya hivyo, nao unaingia kwenye matatizo. Usifikiri kwamba utakuwa salama. Unatakiwa utoe taarifa. Na wewe unapotoa taarifa, yule uliyempa taarifa asipochukua hatua, hapo sasa inakuwa ni tatizo lake mwenyewe. Na ikatokea umenipa taarifa, nikachukua hatua, yule mtu akakana, akakataa, akaruka kabisa mbali huko, mimi ninanawa mikono kwa sababu nimeshamuuliza. Sasa ninachobakisha Mungu amuumbue. Kitakachobaki si amekana kwangu. Ndio hao watu wanakamatwa na wizi kwa wanaiba hata mchana kweupe. Watu wanasema alilogwa huyu, alibaga kwa watu labda wachawi, wamemloga ili awe mjinga, ili akikutana tu na kitu chochote yeye anakibeba tu. Kumbe pale alipoulizwa, badala ya kutengeneza akakana. Na maandiko yako wazi, Mithali 28:13 yanasema hafichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata nini? Rehema. Na maandiko yanasema hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa. Yale ambayo yalikuwa yanaonekana yamefichwa yako uvunguni huko, utashangaa yanahubiriwa kule, yako kule mtaani. Yamefikaje? Neno la Mungu linatimia. Neno la Mungu limeshasema huwezi kuficha dhambi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema viazi wewe fukia tu chini, kuna siku utaona vinaota, utaona majani, unagundua kwamba hapa kumbe kulikuwa na kiazi kimefukiwa. Lazima utaona yale majani. Ndivyo ilivyo dhambi, huwezi kuificha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe huu unalenga baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi wake walianza upya. Kasoro Yuda tu ambaye yeye bahati mbaya alishajinyonga. Lakini wale wote ambao walikuwepo walipata neema, japo walikuwa wamekata tamaa, wengine walirudia kazi zao. Lakini baada tu ya Yesu kufufuka mambo yalibadilika. Haleluya. Haleluya. Yesu akafanya follow up, akawafuatilia, akaondoa ile chachu ya kale. Na ndio maana baada ya siku 40 wakati anapaa wakasindikizwa na wanafunzi 500 aliowaambia msitoke Yerusalemu, ngojeni ahadi ya Baba. Baada ya siku 10 akawamwagia kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Walipokea Roho Mtakatifu kwa sababu tayari walishaiondoa chachu ya kale. Na Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha ya mwamini. Ndiye anayekusaidia kumtii hata Bwana wako. Haleluya. Ndiye anayekusaidia kuepukana na huo uzinzi wa kiroho. Ni Roho Mtakatifu pekee atakaye kukumbusha kwamba leo unatakiwa ibadani, leo kuna kipindi cha maombi, leo unatakiwa ukawatembelee wagonjwa hospitalini, leo unatakiwa ukawatembelee wafungwa, chukua sabuni na vitu vingine uwapelekee. Leo unatakiwa kwenda kipindini shuleni, wanafunzi hawana mwalimu wa kuwafundisha masomo ya Biblia. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza kwa kila jambo ambalo Bwana wako anataka. Ndio maana Yesu akasema, sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawasaidia. Wewe umeshindwa kwa sababu tu huna Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na huna Roho Mtakatifu kwa sababu una chachu ya kale. Lakini siku ya leo ondoa chachu ya kale na mruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya Makao katika moyo wako, uanze upya. Haleluya. Mungu alibariki neno lake. Tusimame. Haleluya. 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 Hebu kila mmoja kadri Mungu alivyokugusa. Inawezekana kabisa wewe sio mzinzi wa kimwili, na inawezekana kabisa ukawa ni mzinzi wa kimwili, lakini unaweza usiwe mzinzi wa kimwili ukawa mzinzi wa kiroho. Na hapo ndipo watu wengi ambapo wameshindwa kuwa na maisha ya kujikana, ya kuishi maisha ya kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo, kwa sababu mwanakondoo wetu wa Pasaka Yesu Kristo tayari alishasulubiwa, akafa, akazikwa na amekwisha kufufuka. Na kufufuka kwake ni ushindi wetu. Ni wakati sasa wa kumwambia Mungu afuatilie tabia zote ambazo zimekuwa kinyume na yeye. Tuko tayari yeye aweze kuchukua hatua zitakazotusaidia kuwa na mabadiliko katika tabia. Twende mbele za Mungu na tumwambie Mungu, tunakuomba tusaidie. Pasaka ya mwaka huu iwe ni Pasaka ya ukombozi. Kama ulivyotenda ule muujiza wa wana Israeli, malaika kupita juu ya nyumba zao na kutoa dhuru. Mungu, tunahitaji utusaidie ili tuweze kuanza upya, tuweze kuanza maisha mapya. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni Baba yetu. Unapotuonya na kutukemea na kuturudi, unahitaji tuweze kuwa na mabadiliko chanya, mabadiliko yanayosababishwa na uweza wa neno lako, neno lako lenye uweza wa kututakasa na kutusafisha, neno lako lenye uwezo wa kuondoa udhaifu wote, udhalimu wote ndani ya mioyo yetu. Tunaliruhusu neno lako, neno lako ambalo ni nuru iwezayo kung'aa gizani, likang'ae ndani ya mioyo yetu, likaondoe chembe-chembe zote mbaya za chachu inayoweza kuleta madhara katika maisha yetu, inaweza kutusababisha kuwa wazinzi wa kimwili, kuwa wazinzi wa kiroho. Mungu tusaidie. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sifa ni kwako Bwana. Tunakupa utukufu Mungu, kwa Sababu unaweza kulisaidia kanisa lako. Saidie. Saidie Bwana. Pasaka ya wakati huu ikawe ni Pasaka ya tofauti, ikawa ni Pasaka ya kipekee katika jina la Yesu. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule, msaidie binti yule, tusaidie wote Bwana. Tunahitaji msaada wako. Tusaidie. Sisi sote ni watumishi wako. Umetuacha hapa duniani ili tuweze kukutumikia. Tusaidie tuwe na utumishi uliotukuka, utumishi wenye tabia ambazo zita Mungu. Tusaidie Bwana. Tunanyenyekea mbele zako. Tusaidie Mungu. Asante kwa sababu utatutendea sawa sawa na vile tulivyoomba, ili wewe Mungu uendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi jifunze kujitabiria mwenyewe. Usitegemee tu kutabiriwa. Jifunze kujitabiria mwenyewe. Najitabirie kwa maneno haya ya Zaburi ya 23 yanayosema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hebu yatamke maneno haya ya baraka na itatokea sawa sawa na maneno yale, kwa sababu neno la Mungu halitapita kamwe. Neno la Mungu litatimia. Hebu sema maneno haya kwa imani. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Watu wote tuseme amina. Tumshangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Mungu wa mbinguni awatendee mema. Amen.